Na mtazamaji wa SFTV, niko naye Yusuf Junior, mwenyewe anapenda kujiita Dogo Yusufu, kuchukua mawili matatu, lakini kubwa zaidi leo tutakwenda kumzungumzia aliyekuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast Jean Charles Ahoua, ambaye anafanya vizuri kwa sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yusuf, wakati msimu unaanza tuliwahi kuzungumza na ukasema ya wazi kwamba mbele ya Pacome Zouzoua, mbele ya Stephane Aziz Ki, mbele ya Clatous Chota Chama unakwenda na Jean Charles Ahoua.
Naam.
Bado msimu wako uko pale pale
Ya, bado uko pale pale kwa sababu ya namna ambavyo Jean Charles Ahoua anacheza. Mimi binafsi toka nilivyomtazama mechi yake ya kwanza nikampa mechi karibia 6 mbele, nikagundua kwamba haikuwa bahati mbaya kuwa MVP wa Ivory Coast msimu uliopita. Kwa maana ile jina la MVP hakulipata kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna ambavyo yuko na shauku ya kutaka kuyapata mafanikio na namna ambavyo amekuwa akiyaisha mafanikio. Moja kati ya wachezaji ambao utulivu wao ni mkubwa anapokuwa kwenye eneo la timu pinzani, kwa maana ya box la timu pinzani, lakini miongoni mwa wachezaji ambao tuko nao ligi kuu wenye uwezo mkubwa sana wa kuhukumu makosa ya timu pinzani. Napenda namna ambavyo amekuwa na uwezo wa kuunganisha frequency zake za kiuchezaji. Kwa maana nikisema frequency, namna ambavyo anahusika kwenye matukio yanaendelea ndani ya uwanja kwa asilimia kubwa. Kitu pekee ambacho unaweza ukakisema kwa Jean Charles Ahoua, inawezekana Fatu hata msimu unaanza kuna kitu kikubwa ambacho alikiona kwa Jean Charles Ahoua, sababu wakati anaanza hakuwa kwenye hii level ambayo amefikia hivi sasa, na hata baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba ni bora ya Deborah Fernandes Mavambo, kwa maana wewe naanza Kagoma, Fabrice Ngoma pamoja na Deborah acheze kama namba 10. Wengine wakawa wanazungumza kwamba hawamuoni Jean Charles Ahoua akiwa chaguo la kwanza mbele ya Awesu kutokana na mchezo mzuri ambao Awesu alionyesha kwenye mechi ya kilele siku ya Simba Day dhidi ya ilikuwa ni Nkana APR, yes.
dhidi ya APR.
Lakini namna ambavyo anacheza hadi hivi sasa kwenye level ambayo amefikia, unaweza ukamtaja kama mchezaji mkubwa sana kutokana na level ambayo yuko
Usinisahau.
Mzee Saluti anakusalimia, mwite bana haja kusalimia.
nayo. Ndio sauti, njoo bana.
Mzee Saluti njoo kwanza, njoo msalimie.
Njoo, njoo. Njoo bana.
Nimekuja na meneja wangu kutoka Dubai yule pale.
Ndio.
Nimemwambia bwana msikilize mtoto huyu hapa. Mimi ni shabiki yake namba 1. Sema tu ndo amewahi kwenda, lakini ni mtu ambaye namuhusudu sana.
Ambaye kwenda.
Yaani anapochambua mpira actually napenda sana. Kwa hiyo
Nashukuru sana bana Sauti.
mtaangalia baadaye, mimi najua madini yapo.
Sawa, sawa.
Hamna shida.
Naam, tuendelee na Jean Charles Ahoua.
Yes, kwa hiyo ukitazama namna ambavyo anacheza, nafikiri ukija kwenye aina ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo la ushambuliaji kwa upande wa Simba, huwezi kuacha kumtaja Jean Charles Ahoua. Na inawezekana ndio miongoni mwa wachezaji ambao, sio kama inawezekana, iko hivyo. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza dakika nyingi sana, mechi nyingi sana, katika wale wachezaji 11 wa Simba, Jean Charles Ahoua ni miongoni mwao, kutokana na end product ambayo amekuwa nayo katika lile eneo ambalo analitumikia. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Jean Charles Ahoua ataendelea kuwatesa magolikipa wengi sana, sio tu NBC Premier League, hata kwenye michuano kimataifa. Unaona namna ambavyo amekuwa na uthubutu wa kuweza kuwatoroka mafullback, lakini wa kuweza kufanya kile ambacho anaweza kukifanya kwa manufaa ya timu. Ninachokipenda kwake si mchezaji ambaye labda ana mambo mengi, kwa maana uwezo kwake, uwezo ukapata chenga, utapata vitu vingi sana ambavyo viko nje na manufaa ya timu. Anachokifanya ni kuhukumu makosa ya timu pinzani. Kwenye mipira ya kutenga utamtaja Jean Charles Ahoua, amekuwa na huo uwezo mkubwa sana na amefunga baadhi ya magoli kwenye haya mazingira. Lakini unakuja kwenye masuala ya mikwaju ya penalty, amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao pia ukiwataja wachezaji ambao hawakosi penalty, hawakupi asilimia kukosa penalty, Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo unaona yeye magoli yake yanatokea kwenye engo zote, kwa sababu kuna wengine atafunga labda magoli ya penalty, mipira ya kutenga, lakini inapokuja swala la uwezo binafsi wa mchezaji kuweza kuthibitisha daraja la ubora alionao, unakuta kuna baadhi ya matukio ambayo anayakosa. Kwa hiyo kwa Jean Charles Ahoua level ambayo amefikia, kwangu mimi namhusudu sana kutokana na aina ya mpira ambao anacheza, lakini nidhamu kubwa ambayo yuko nayo ya kiuchezaji. Yaani mmoja kati ya wachezaji ambao wanajichunga sana, na ndio maana ukija kwenye dakika ambazo amecheza na kadi moja tu ambayo ni ya njano, lakini hana kadi nyekundu, akiwa uwanjani atakupa fair play. Lakini mbali na hapo, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa pia wa kuweza kujiposition kwenye maeneo ambayo aidha mpira utamkuta ama Anajua kwenye hayo maeneo lazima mipira itamnyemelea. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji la Simba ukiacha Jean Charles Ahoua, kwa maana ukiacha Leonel Ateba, Elie Mpanzu, Kibisawala, Kibu Denis, lazima umtaje Jean Charles Ahoua kama the leader ambaye anaiongoza hiyo safu ya ushambuliaji. Mabao 12 hadi hivi sasa, amevunja rekodi ya msimu uliopita akiwa Ivory Coast. Haya mabao, idadi ya mabao ambayo yuko nayo hivi sasa ndio alimfanya kuwa MVP akiwa na assist 9 kama sikosei. Lakini hadi hivi sasa assist 7, goli 12. So unaona ni mchezaji ambaye analijua lango vibaya mno. Kwa hiyo unavyomtaja Jean Charles Ahoua lazima uwe na concept kwa maana ya kumtaja, unamtaja kwenye engo ipi, lakini lazima uwe na nidhamu ya kumtaja kutokana na kile anachokifanya.
Yes, vile anavyovifanya na umejaribu kutaja takwimu zake, lakini kama bado kuna wadau wa mpira wamekuwa ni kama hawaridhishwi hivi na kile anachokifanya. Umesema si mchezaji huyo
Ya, nawaelewa kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwangu mimi binafsi naamini kwenye football, yani kwa maana kwenye mpira wa kisayansi, ukawekewa Jean Charles Ahoua, ukawekewa Chama Clatous ambaye amewahi kufanya makubwa akiwa Simba, ukawekewa mchezaji kama Stephane Aziz Ki, binafsi kwangu mimi nitaenda na Jean Charles Ahoua. Kwa nini? Kwa sababu atanipa ile end product kwenye mazingira yote, kwa maana kwenye kufunga mabao, lakini ukija yani ukitazama namna anavyocheza ni kama mzani umebalance. Mabao 12, assist 7, sio? Hadi hivi sasa amehusika kwenye mabao 19 kama sikosei. Kwa hiyo unaona mathematics yake table kwenye namna ambavyo anafikiri na utendaji kazi ndani ya uwanja, bado utampa credit ya kuwa ni mchezaji mkubwa. Kwa namna hii ni mchezaji ambaye yuko Simba kwa mara ya kwanza, msimu wake wa kwanza, lakini kwa kila anachokifanya ni kama alikuwepo misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo kuna namna unavyomtazama Jean Charles Ahoua, kuna namna ya kumzungumza.
upekee ambao amekuwa nao tofauti na viungo washambuliaji wengi kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Upekee alionao kwanza, anapatikana. Yaani hilo ni jambo la kwanza, anapatikana kwa maana unajua kuna mchezaji anaweza akawa anaamka leo anakupa hiki, kesho anakupa hiki.
Kivipi?
Kuna mchezaji kuna muda unamsahau kabisa kama ni mfungaji, yani ama ana huo uwezo wa kufunga, anaweza akapotea mechi kadhaa, lakini Jean Charles Ahoua kwanza anapatikana kwa maana hana hayo majeraha ya mara kwa mara ambayo anaweza akamfanya akosekane nje ya mchezo, kwa maana anakosekana aidha kwa kocha kuamua kubadilisha approach na kuona kwamba aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye si aina ya mpinzani ambaye anapaswa kwenda na Jean Charles Ahoua, lakini kwenye namna ya kiuchezaji na namna ambavyo anaweza kujichunga bado Jean Charles Ahoua kwangu mimi utaendelea kumuona sana kwenye ligi kuu. Lakini mbali na hapo, uwezo wa kufikiri alionao, kitu kikubwa sana ambacho anacho ni utulivu kwenye eneo la timu pinzani, kwa maana akiwa kwenye box ya timu pinzani, moja kati ya wachezaji ambao wanacheza sana na akili, yani huwezi kumfanya na lazimisha vitu, atafikiri and then matokeo ya kile alichokifikiri unakiona. Kwa hiyo utofauti alionao ni kwamba atakupa assist, atakupa bao, lakini mbali na hapo ni uwezo ambao uko nao wa kuhukumu mipira, kwa maana mipira ya kutenga, mipira ya penalti. Si kila mchezaji anayejua, kwa maana sio kila mchezaji anaweza hivyo. Na kufunga kuji kwa bahati mbaya, unahitaji uwe tayari kuanzia kwenye namna ya kufikiri na utendaji kazi ndani ya uwanja, kwa maana nini ambacho unakifanya ukiwa na mpira na kitu gani ambacho unakifanya ukiwa una mpira. Jean Charles Ahoua atakupa vyote.
Yes, kwa huu mwendelezo ambao anakuwa nao, kwa namna ambavyo amekuwa akifunga, akiasisti na akichangia kwa kiasi kikubwa Simba kupata matokeo, tunamwona huwa akifikisha labda mabao mangapi kwenye hizi mechi 8 zilizobaki na assist ngapi?
Ya kwanza itategemea namna gani ambavyo anaweza akaamka baada ya hapa kufikisha mabao 12 na assist alizonazo. Baada ya hapa, namna gani ambavyo atachukulia kama ni challenge ama ni mwendelezo wa kile alichokuwa nacho na kuweza kuanza kukiendeleza. Kitu kingine ambacho nakipenda kwa Simba ni ule utatu ambao upo hivi sasa. Kibu Denis Prosper, Elie Mpanzu, Kibisawala umemsaidia kiasi kikubwa sana Jean Charles Ahoua kufikisha mabao ambayo yuko nayo, lakini pia assist ambazo yuko nazo. Kwa nini? Kwa sababu ana uhakika Na aina ya wachezaji ambao wanamzunguka. Una Elie Mpanzu ambaye ana mechi nyingi sana, lakini kwa namna ambavyo anacheza hivi sasa toka ulizotaja kikosi cha Simba huwezi kumwacha Elie Mpanzu ambao unamtaja mchezaji hata pre-season ya kuwepo amekuja akakuta tayari timu imeshaanza msimu, lakini akaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa namna ambavyo anacheza Jean Charles Ahoua na aina ya wachezaji ambao wanamzunguka, bado ataendelea kuwa changamoto kubwa sana kwa magolikipa na mafullback wa timu pinzani. Kuna namna ambayo unapaswa kumkaba Jean Charles Ahoua, unapaswa kuwa na, kwa maana unapaswa kuwa na nidhamu unapomwendea Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwangu mimi namuona akifikisha hata hizo goli ambazo zinaweza zikampa kiatu cha ufungaji bora, kwa maana Jean Charles Ahoua labda Prince Dube anafunga, lakini pia Azizi anafunga. Kwa hiyo namna gani ambavyo unaweza ukawa na consistency ya kile ambacho umekianzisha. Na kwangu mimi naona kwa msimu huu inawezekana hata mshambuliaji ama kwa maana atakayechukua kiatu cha ufungaji bora akachukua hata kwa kuzidi assist, kwa maana inawezekana magoli mkawa sawa, lakini tukaja kuangalia nini ambacho ulikuwa nacho nje ya kufunga. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, hivyo unahitaji utayari wa wachezaji kuweza kuyaisha hayo malengo ya timu, lakini pia malengo yake binafsi kama mchezaji. Kwa hiyo kuna namna ambavyo namtazama Jean Charles Ahoua, alafu nafikiria inawezekana Simba walichelewa kumleta kwa sababu misimu mitatu ambayo wanakosa mataji, lakini bado waliweza kufika kwenye hatua ya robo finali. Lakini chini ya Jean Charles Ahoua na Fadlu Davids unaona Simba imebadilika kiasi kikubwa kwenye mashindano yote wanashiriki na wanakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi namheshimu sana Jean Charles Ahoua kile anachokifanya, kwa sababu najua si kazi rahisi, si kila mchezaji anaweza kufanya.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.